E bwana, sakata la HAMONAIZI limezidi kuwa kubwa, ni baada ya ugomvi pamoja na vurugu ambazo zinatokea mitandaoni zikimuhusu mtu mzima HAMONAIZI pamoja na mwanadada Sara. Lakini kabla hatujafika kumwelezea tatizo ambalo linamuhusu mtu mzima HAMONAIZI, hebu turudi nyuma kwanza tuiangalie background yake HAMONAIZI tokea alivyotoka mpaka hapa alipofikia, na ni sababu kubwa ya mpaka sasa hivi HAMONAIZI kuweza kugombana na mwanadada huyo. Lakini usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele pale. Ukibonyeza utakuwa ni memba kabisa wa chaneli hii ya Msafi Media. E bwana, nafikiri hakuna mtu asiyejua kwamba mtu mzima HAMONAIZI kabla ya kuwa huko alipokuwa alitokea katika uongozi wa WCB akiwa na CEO au Diamond Platnumz. Na mziki wake aliuanzia pale na alifanya makubwa sana. Na nyimbo yake ya kwanza ilikuwa ni Aiyola, na ni nyimbo ambayo imepokelewa kwa kiasi kubwa sana na Watanzania, na ni nyimbo ambayo imemfanya HAMONAIZI sasa hivi amejulikana kama Konde Boy. Lakini ukiachana na ngoma hiyo, HAMONAIZI aliandaa vigoma vingi sana pale WCB, ikiwepo Matatizo, Niambie, Bado na nyingine kaza wa kaza. Lakini tukija katika swala zima la mahusiano, baada ya HAMONAIZI kuachia mangoma hayo na kuweza kupokelewa kwa wigo mkubwa sana na Watanzania, pesa nayo ilikuwa inasogea inaingia hivyo hivyo. Lakini HAMONAIZI mahusiano yake ya kwanza alikuwa na mwanadada Jacqueline Wolper. Ni watu ambao waliishi katika mahusiano mazuri ya kupendana na tulitangaziwa ndoa pamoja na mambo mengi sana kama unavyojua wasanii bwana. Tukasema kwamba huenda mtu mzima HAMONAIZI anaamua kujitoa kimasomaso kuweza kumvuta Jacqueline Wolper na kuishi naye, na Jacqueline Wolper naye alikuwa tayari kwa kila kitu kuweza kumfanyia mtu mzima HAMONAIZI ama Konde Boy. Lakini hapa katikati kukatokea mvurugano, mambo yakawa mengi, maneno ya hapa na pale, kufikia wakati mpaka mtu mzima HAMONAIZI na Jacqueline Wolper kuamua kuachana. Na HAMONAIZI alivyoachana na Jacqueline Wolper alitangaza kuwa single kama CEO wake huwa anavyofanyaga. Alitangaza hapa katikati kuwa single kwamba hana mtu wa sasa kuweza kuishi naye na mambo mengi alizuka. Lakini mtu mzima alivyopata nafasi moja tu ya kwenda kuperform nchini Italia na kukumbana na mwanadada Sara na kuweza kutupa sumu, mwanadada naye akaelewa, kuelewa mwanadada, wakaanza kuanzisha mahusiano yao. Ni mahusiano ambayo yalikuwa na mitihani, vurugu, ugomvi, lakini Mwenyezi Mungu ameyalisimamia yakaenda mpaka hapo ambako yalifanikiwa kufika. Lakini ikumbukwe kwamba mwanadada Sara ni mtoto wa pekee katika familia yao huko nchini Italia wa kike, lakini maana ana familia yake nyingine, lakini yeye ndo alibahatika kuzaliwa mtoto wa kike katika familia yao. Na familia ya mwanadada Sara ni familia ambayo inajiweza, wanao pesa na mambo mengine wakadha, na alitokea kumpenda mtu mzima HAMONAIZI, na HAMONAIZI alifaidika sana kuwa na mwanadada Sara, na mwanadada Sara alimfanyia mambo mengi sana HAMONAIZI, ikiwemo alifanikiwa kumnunulia gari aina ya Audi, lakini alimnunulia na saa ya sio chini ya milioni 2 ama 3 au 4 hivi. Lakini jengine ambalo lilikuwa chini kwa chini ambalo linasemekana ni kwamba mtu mzima HAMONAIZI kabla hajatoka WCB kulitokea vurugu vurugu nyingi, na hatukuweza kujua sababu HAMONAIZI iliyomtoa pale WCB. Lakini ni baada ya mwanadada Sara kuweza kuleta maneno mengi na ikasemekana kwamba mwanadada Sara ametembea na bodyguard wa Diamond Platnumz, nikimzungumzia Mwarabu Fighter. Lakini mwanadada Sara akazungumzia na kusema kwamba swala hilo linapewa booster sana na viongozi wa WCB na watu wa pale WCB, na ndio sababu ambayo mwanadada Sara akamchukua HAMONAIZI na kumweka chini na kumwambia kwamba mimi nataka nikutoe WCB ukatafute maisha yako mengine. Swala hili hatukuweza kulipata na tukuweza kujua kiundani sababu ya HAMONAIZI kuweza kutoka WCB, lakini amua kusemekana kwamba baada ya kutoka na Mwarabu Fighter mambo mengine hapa katikati kuweza kuboost na anavyodai mwanadada Sara swala lile yeye Mwarabu Fighter lilikuwa likibustiwa na WCB, walikuwa wakiweza kuliboost na kulifanya likawa kubwa, ambalo aliyakuwa lilimkera sana mwanadada na kuweza kumchukua HAMONAIZI kumweka chini na kumwambia kwamba nataka ukaanzishe maisha yako. Na yeye ndio mtu ambaye alimshauri HAMONAIZI kuondoka WCB, na ndio mtu ambaye alimtoa HAMONAIZI WCB na kuweza kumlipia kile ambacho kinatakiwa, maana HAMONAIZI hakuwa na uwezo sana wa kujimudu peke yake, maana kulikuwa kuna fidia za kuweza kulipa hapa WCB sio chini ya milioni 500. Mwanadada Sara alipambana nalo, alilipa milioni 500, lakini baada ya kutoka pale.
Hakuwa na mwelekeo namna ya kuanza kuweza kuperform na mambo mengine, lakini mwanadada Sara alisimama kama meneja mwanzo na kuweza kumpigania Harmonize kuweza kutoa mangoma na kuweza kusimama kama artist wa Kitanzania. Na lakini pia Harmonize baada ya kutoka WCB na kuja katika maisha yake mwenyewe kuenda kuanzisha mahali pa kukaa, mwanadada Sara inasemekana kwamba alimjengea Harmonize nyumba, kama si kumjengea basi kumnunulia Harmonize nyumba ambayo Harmonize baada ya kutoka WCB aliweza kujihifadhi hapo pamoja na mwanadada Sara. Na mwanadada Sara alionyesha kumjali na kumpenda Harmonize kwa kiasi kikubwa mpaka kufikia wakati kutumia nguvu kubwa sana kuweza kuperform katika baadhi ya video za Harmonize ambazo tunaziona, mfano Magu ambayo alimshirikisha mtu mzima Q Chief, ambayo ni ngoma ambayo na ilibaini kubwa na ilipigwa sana katika maredio na mitandaoni, ilifuatiliwa sana, ambayo Queen katika video ile alikuwa ni mwanadada Sara. Lakini kuna nyimbo ambayo inaitwa Niteke naye ambayo Queen wa ngoma ile ama Modo alikuwa ni mwanadada Sara. Alitumia nguvu nyingi sana kuweza kumboost Harmonize kuweza kufika pale ambako huenda ikawa alikuwa anataka yeye mwenyewe mwanadada Sara. Lakini pia mambo yote hayo hapa katikati kukatokea ugomvi ambao ugomvi ule uliwatenganisha Harmonize pamoja na Sara, ambako Sara aliamua kurudi nyumbani kwanza kuweza kusikilizia matukio ama maumivu ya hapo yalipotokea, na alivyoondoka kwenda kusikilizia maumivu hapa katikati ndo kukazuka figisu figisu nyingi ambazo zilikuwa zikionyesha kwamba kuwatenganisha watu hawa na mambo mengine mengi ambayo hayana msingi. Sasa mwanadada Sara ameibuka na swala jipya, ni baada ya kwamba kuona kwamba Harmonize bado anaendelea kuleta matambo, lakini pia baada ya kuendelea kuona Harmonize anamdhalilisha kwa kuweza kumtukana na yule mwanamke ambao amefanikiwa kuolewa na Harmonize kuweza kuongea matambo katika mitandao. Sasa mwanadada ameamua kukinukisha bwana. Mwanadada ameamua sasa adai mali zake ambazo alimpatia Harmonize na kuweza kuangalia kwamba ni namna gani anaweza kuishi mwenyewe pasipokuwa na mtu yoyote. Ni kwamba mwanadada Sara katika mtandao wake wa Instagram aliandika posti fulani hivi ambayo posti ile ilikuwa ikimuhusu mtu mzima Harmonize, lakini baada ya hapo mwanadada Sara alifuta posti ile ambayo tulikuwa tunajiuliza kwamba ni kwa nini mwanadada Sara alifuta posti ile. Aliandika posti fulani hivi ilikuwa ikimuhusu mtu mzima Harmonize, lakini baadaye alikuja kuifuta. Posti ilikuwa inasema kwamba mwanaume ni kama punda hana shukrani, Ni kama mwanaume ni kama punda hana shukrani. Vitu vyote nilivyokununulia nikakupa, lakini bado umeamua kuonyesha asili yako ya kupiga mateke. Alafu bado unadanganya mashabiki kuwa vitu vyako na kuja kuchukua gari yangu, saa pamoja na kuuza nyumba yangu, ubaki na umaskini wako. Kwa hiyo posti hii inaonyesha fika kwamba mtu mzima Harmonize hakuwa na kitu pale isipokuwa mwanadada Sara ndo alikuwa akimbeba kwa kiwango kikubwa. Ni kwamba ile gari tunamuona anatembea nayo, ana gari fulani hivi Audi ambayo anapenda sana kupiga nayo picha, ni gari ambayo alinunua mwanadada Sara. Lakini pia kuna saa fulani ya milioni kama 2 3 hivi au 4, saa ya kiwadhifa fulani ambayo unamuona Harmonize anapenda kuivaa, saa fulani hivi ya dhahabu. Mwanadada Sara naye pia ndio alinunua. Lakini kubwa zaidi ambalo linatetemesha mashabiki wa Harmonize na kuweza kufikiri kwamba ni kitu gani Harmonize alikuwa akifanya kwa muda huo wote ambao tunamuona kwamba ni mtu ambaye mwenye wadhifa na ni mtu ambaye anajiweza, ni kuhusiana na swala zima la nyumba. Ni kwamba mwanadada anadai kwamba ile nyumba ambayo anakaa mtu mzima Harmonize ni nyumba ambayo amenunua yeye kwa pesa yake yeye mwenyewe. Lakini baada ya mambo kuja kutokea na vurugu nyingi hapa katikati, mwanadada ameposti posti hiyo na kuweza kusema kwamba anakuja kuchukua mali zake. Kwa hiyo Watanzania tunatakiwa tukae na kuangalia ni kitu gani kwamba Harmonize anaweza kukijibu ama kufanya baada ya mwanadada kuamua kuposti posti hiyo. Lakini mpaka sasa Harmonize hakuweza kujibu na ukimya wake umeashiria kwamba huenda ikawa hili jambo lina ukweli ndani yake, huenda ikawa kwamba vile vifaa ama zile mali ni kweli za mwanadada Sara kutoka nchini Italia. Lakini pia yeye Harmonize pamoja na mahusiano yake yeye pamoja na mke wake Nana Shamte, ni kwamba wanaweza kufanya nini juu ya swala hili la mwanadada Sara. Ni mwanadada ambaye tokea ameachana na Harmonize ameweza kuleta vita kubwa sana katika karia ya Harmonize, na Harmonize amejaribu kumkwepa kwepa, lakini mwanadada design kama hakwepeki hivi, kwa sababu ni mtu ambaye ana wadhifa na mtu mwenye pesa, si mwenzako bwana, ni mwanadada ambaye hakwepeki, mpaka Kuja na jipya kuweza kudai mali zake. Ni baada ya posti ambayo HAMONAIZI aliposti fulani picha fulani hivi akiwa amekaa juu ya ile gari na kuandika maneno mengi ambayo yalikuwa yamemuuma mwanadada na kuamua kudai mali zake na kutaka kuja kuchukua mali zake. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tuweze kusubiria mwanadada akishuka Bongo kuweza kufuatilia mali zake hizo ambazo anadai kwamba yeye ndo amemnunulia HAMONAIZI. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu. Ukilibonyeza neno hilo utakuwa umesogea karibu sana na chaneli hii ya Msafi Media na utapata update zetu mbali mbali ambazo tunaweza kuziposti, na wewe utakuwa ni wa haraka zaidi ama ni wa kwanza kuweza kupata update hizi ili tuweze kushare vitu vizuri, na tutaendelea kufuatilia kuweza kujua ni kipi ambacho kimejiri baada ya hapo ili tuweze kukusogezea wewe shabiki wa Msafi Media. Asante.